Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba siku ya jana ulikuwa ni usiku wa tuzo, tarehe 7 ya mwezi wa 7 2022. Ulikuwa ni usiku wa tuzo za msimu uliomalizika, msimu wa 2021/2022, huku tukijiandaa na msimu mpya, msimu wa 2022/2023. Nitaomba nizitaje zile tuzo muhimu ambazo zimetolewa kwa siku ya jana, kisha tuangalie wadau wanazizungumziaje tuzo hizo. Yanga Sports Club walikuwa mabingwa au wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia Yanga Sports Club wamekuwa mabingwa kombe la Azam Sports Federation Cup. Tuzo tunazoenda kuziangalia ni upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia na upande wa Azam Sports Federation Cup. Na wadau wanazizungumziaje? Lakini wengine wanasema kwamba tuzo ambazo zimetolewa siku ya jana, usiku wa jana wa tuzo, ni za mchongo. Kuna wachezaji wanaotajwa kwamba hawakustahili kupata tuzo hizo. Sasa nitaomba nikujuze waliotoa tuzo muhimu na ambazo zinajadiliwa hadi sasa. Tunaanza goalkeeper. Goalkeeper aliyekuwa akiwania tuzo alikuwa goalkeeper wa timu ya Geita Gold. Goalkeeper wa Geita Gold alikuwa akipambania tuzo ya goalkeeper bora sambamba na goalkeeper wa Simba Aishi Manula. Lakini tuzo hiyo ikaenda kwa Didi Diarra Djigui Mdakamishare. Je, anastahili kupata tuzo hiyo Didi Diarra Djigui? Ndo swali la kujiuliza. Jibu ni moja kwa moja, takwimu alizokuwa nazo Didi Diarra Djigui anastahili kuwa golikipa bora kwa sababu ana clean sheet nyingi kuliko makipa wengine wote, na hiyo ikiwa ndiyo jambo pekee katika option ya sifa za golikipa bora katika kuwania tuzo. Lakini wengine wanasema kama Manula aliingia katika orodha ya wanaowania golikipa bora na huyo golikipa wa timu ya Geita Gold kuwania tuzo ya golikipa bora, je, Abutwalibu Msheni mbona ana clean sheet kuliko Manula lakini hakuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo? Hapo ndo wanaposema tuzo ni za mchongo, lakini aliyepata alistahili kulingana na takwimu alizonazo. Tukitoka upande huo, tunakuja upande wa beki bora. Nani alistahili kuwa beki bora? Alikuwepo Didi, alikuwepo Djuma Shaban, alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, alikuwepo Inonga Baka Varane kutokea Simba, na tuzo hiyo ikachukuliwa na Inonga Baka. Je, Inonga Baka alistahili tuzo hiyo? Hapa wadau ndo wanaanza kusema hili na wengine wanasema lile. Watu wanasema hivi, kwa nini Inonga Baka amepewa tuzo ya beki bora? Inakuwaje kwaje anapewa tuzo hiyo? Na wengi wakisema kwamba hastahili kupewa tuzo hiyo. Sababu ya kwanza, timu yake imeruhusu magoli mengi. Kwa nini timu ambayo haijaruhusu magoli mengi beki wake asingepewa tuzo ya beki bora? Sasa nitaomba nikusomee baadhi ya comment kisha nikuwekee video ya tukio alilolifanya Inonga Baka ambalo wengi wamesema nalo linachangia katika kutokuwa na nidhamu, lakini pia tukio hilo lina tafsiri hakustahili kupewa tuzo hiyo. Ally Kamwe kaposti caption anasema hivi, NBC TFF Awards 2020, 2022 beki bora wa ligi kuu ya NBC ni Henock Inonga kutoka Simba. Baada ya posti hiyo comment ziko kama ifuatavyo. Comment ya kwanza inaitwa Master Geoffrey anasema hivi, hapa wamebalance tu ila sio sahihi. Lakini pia anaitwa Shameh Bungala 13 anasema hivi, hii tumepigwa. Toto Evrin anasema hivi, Mausengi Chefu. Anaitwa Ngala Kikohi 2021 anasema hivi, hawa wanaogawa hizi tuzo hivi unampaje mtu beki bora na timu yake imeruhusu magoli kama yote? Yaani kuna vitu vingine humu vya kushangaa kabisa. Omari 96 6 JR anasema hivi, balance hapa tumepigwa. Comment ni nyingi, naishia hapo.
Kuna shabiki mwingine wa Yanga anaitwa Esau Yanga Official kaposti video Henock Inonga Baka akimpiga kichwa mchezaji mmoja aliyemvuta jezi yake na kuandika chini kwa kusema hivi: hongera sana Inonga kwa kuchaguliwa kuwa beki bora. Mimi huwa naamini beki bora na nidhamu vinaendana. Asante Karia, asante TFF NB. Kuna vipengele vingi havijagusa kwamba sijavigusa, itaendelea. Haya, tazama video hiyo, Henock Inonga Baka akimpa kichwa mchezaji aliyemvuta shati, alafu huyo ndo beki bora. Tazama video hiyo kisha tunaendelea. Nadhani umeitazama video hiyo, hao ndo wanaolalamika kwamba hakustahili kupewa tuzo hiyo. Lakini pia tunakuja upande wa kiungo bora wa ligi. Kiungo bora wa ligi, mambo ndivyo yalivyo. Nani kiungo bora wa ligi? Kiungo bora wa ligi, tuzo hiyo ilikuwa inawaniwa na wachezaji watatu, wote wanatokea Yanga. Alikuwa Yannick Bangala Litombo, alikuwepo Faisal Salum, lakini pia alikuwepo Abubakar Salum Sure Boy. Na tuzo hiyo ikaenda kwa Yannick Bangala, mzee wa kazi chafu, ndio akatoa tuzo hiyo kama kiungo bora. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema hakustahili. Akaunti hii inaitwa Tunaipenda Simba. Ameweka caption anasema hivi MVP akiwa anawasalimia mashabiki. Usisahau kuna mechi moja Yannick Bangala Litombo alighafilika hadi akaonyesha alama ya kidole cha kati. Tazama video hiyo clip kwa ufupi kabisa. So anasema hakustahili kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Tazama video hiyo kisha tunaendelea. Nadhani umeitazama video hiyo, inaonyesha kitendo alichokionyesha Yannick Bangala Litombo. So anasema hakustahili kupewa tuzo hiyo kwa sababu ya kitendo alichokifanya. Haya, sasa tunaenda MVP. Yannick Bangala ametoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu na kiungo bora wa ligi kuu. What a beautiful season. Unaambia kwamba Yannick Bangala ametoa tuzo mbili kama kiungo bora, lakini pia kama mchezaji bora wa ligi kuu. Yes, ndo hivyo. So tunasema MVP ni Yannick Bangala Litombo. Lakini wengine wanasema ameonyesha utovu wa nidhamu, ile kumuonyesha mchezaji mwenzake kidole cha kati, au kama alimuonyesha mchezaji au mwamuzi, maana hadi leo haijulikani alimuonyeshaga nani, hakustahili kuwa mchezaji bora. Haya, amekuwa mchezaji bora, amekuwa kiungo bora, Yannick Bangala Litombo. Lakini pia upande wa FA, mchezaji bora wa mashindano ya FA ni Abdul Suleiman Sopu. Yes, alistahili, alifunga hat-trick, lakini pia ndiye aliyekuwa top scorer na timu yake kaiwezesha kufika finali. Tukitoka upande huo tunakuja upande mwingine ambao nao ni muhimu zaidi, goli bora la msimu. Goli bora la msimu likaenda kwa Fiston Kalala Mayele, goli ambalo ilikuwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Biashara United. Alipiga acrobatic kick, alipiga acrobatic yani tic tac, akafunga bao hilo, ndio limekuwa bao bora. Lakini wapo mashabiki wa Simba wamelalamika na kusema halikustahili kuwa bao bora kwa sababu yupo mchezaji wa timu ya Mbeya Kwanza ambaye kwa sasa yuko Yanga ambaye ni Crispin Ngushi alifunga bao zuri kuliko hilo lililofungwa na Fiston Kalala Mayele, tena nalo ni acrobatic, lakini mwisho wa siku tuzo imeenda kwa Mayele. Kwa hiyo na wenyewe wanasema Mayele amebalansiwa kupewa hiyo tuzo, hiyo tuzo ilistahili kwenda kwa Crispin Ngushi, ambapo ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga ulikuwa mchezo kati ya Mbeya City na Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza wakafunga bao zuri kabisa, ndio hivyo. Lakini wengine wanasema tuzo ilistahili kwenda kwa Charles Ruhende ambaye alipiga kona ya moja kwa moja ikaingia ndani, lakini haijachaguliwa kuwa bao bora, lakini bao hilo bao bora limeenda kwa Fiston Kalala Mayele. Ndo tuzo na watu wakizungumzia zimekaa kimichongo, basi na mimi nimepita kama ilivyo. Nadhani tutazame video ya bao hilo lililofungwa na mchezaji wa timu ya Mbeya Kwanza ambaye kwa sasa yuko Yanga, Crispin Ngushi, alafu niambie, je, ni kweli bao hilo alikustahili kuwa bao bora? Alafu utatuambia kwenye upande wa comment ya comment section. Tazama video hiyo. Nadhani ushatazama video hiyo. Ndio jambo kubwa linaloendelea hadi sasa, watu wakizizungumzia tuzo kwamba hizi tuzo zimekaa kimchongo. Fiston Kalala Mayele goli bora. George Mpole hakuingia katika listi ya wanaowania tuzo ya MVP wakati amekuwa mfungaji bora.
Wengine wakisema yani Kibangala alionyesha vitendo vya utovu wa nidhamu, hakustahili kuwa kiungo bora wala MVP. Wengine wakasema Inonga Baka wa Simba hakustahili kuwa beki bora kwa sababu naye alionyesha kitendo ambacho ni cha utovu wa nidhamu, lakini pia timu yake imeruhusu mabao mengi katika eneo lake la ulinzi. Utakuwa na maoni yapi katika tuzo hizi? Ni kweli zimekaa kimchongo au ni vipi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.